Naitwa Neema Kilai, ni mkazi wa Arusha. Tulitokea kijiji cha Kidarafa kwa ajili ya shughuli za kupika. Wakati tunarudi siku ya Jumapili, gari letu lilipata pancha maeneo ya Maga. Wakati tunasubiria tairi, tuliagiza tairi lije, tukawa tumegeuza gari tuende Haydom, lakini gari likashindwa kuendelea kwenda. Tukawa tumepiga simu gari ilete pikipiki ilete tairi. Tukiwa hapo tumesimama, tukaomba kwa jirani tuchaji simu zetu, zilikuwa zimezima. Watu wakaanza kukusanyana kukusanyana, wakawa wanatushangaa. Tukawa tunatamaki, mbona tunashangaliwa mida ya saa 9. Wakatushangaa, tukawa tunajiulizana mbona wanatushangaa sana, tukawa tuelewi. Tukaangalia mbele gari letu lilipopaki, tukaona watu wamezingira gari letu. Tukaambiana, tulikuwa wanne. Kaka dereva alikuwa kwa karibu na gari lake, sisi tulikuwa pembeni ya gari. Kashangaa watu wanatufuata, nyie mnakata watoto, mnashika watoto, mnawatoa viungo. Tukatamaki. Kila mtu anajieleza, hawataki kutuelewa. Kila mtu anajieleza, hawataki kutuelewa. Wanasema sisi wanatuua, wanatuchinja. Leo ndo mwisho wetu. Wamepekua magari yetu, wamechukua kila kitu cha kwetu. Wametoa pesa, wamegawana. Kulikuwa kuna kuku mule, kulikuwa tulipewa na nyama, wamegawana. Nasema hizo ndo mwili za binadamu tumezikatakata. Wakaanza kutushambulia shambulia, wakampiga kakaangu, wakampiga wifi yangu sana, wakampiga na mpishi mwenzangu sana. Mimi nikawa nimepigwa mbavu, wamenipiga, walinichapa fimbo tatu hapa za mbavu kama nne. Wakanipiga na teke la tumbo, wakanipiga na mawe, wakanivuta na rasta. Wale wenzangu, yule rasta mwingine akamnyoa na kisu, wengine wakapigwa na mawe wakapasuka vichwani. Kwa hiyo sasa mimi nilipata mtu, nilimkamata mtu akanisaidia, nikamwambia sikuachii mpaka unisaidie, sisi hatuna hatia, nipeleke hata kituo cha polisi tuje kuwaokoa ndugu zangu, maana polisi hawaji. Watu wanaendelea kuongezeka, watu wanakuja, watu wanakuja, wanasema piga ua, piga ua. Diwani anasema wapigwe. Wifi yangu anajaribu kuambia tusaidieni, sisi sio, hatuna hatia, mmeangalia kabisa hakuna kidhibiti kwenye gari, hawataki kuelewa. Wanatupiga, wanatupiga, wanatupiga. Huyo kaka mimi akanisaidia na mgambo, wakanipeleka kituo cha polisi hapo, wakateketeza lile gari letu.
Kwenye gari mlikuwa mmebeba nini?
Tumebeba mizigo, kuna mahindi, kuna jogoo wawili tulipewa, kuna njiwa, kuna magari, kuna kwenye gari kuna begi zetu zote na vitu vyetu vya thamani.
Kulikuwa kuna taarifa kwamba baada ya gari yenu kuharibika kuna watoto walikuwa wanapita eneo lile na kuna mtu alimnunulia pipi.
Pipi nilikuwa za kwetu, tulikuwa tunatafuna wakati tunatembea na barabara. Kwa hiyo mtoto alipopita aliona tunakula pipi, yule rasta akampa pipi moja akaondoka. Kidogo mamake akatokea akawa anamchapa huyo mtoto. Yule wifi yangu akamwambia mbona unampiga mtoto kiasi hicho? Akamwambia haikuhusu, mimi ndo najua kwa nini nampiga. Ndio hivyo.
Hao watu walikuwa kama wangapi walioanza kuwashambulia?
Walikuwa walioanza waliitana au tulipoomba kuchaji simu wakaanza kupigiana simu. Kwa kila muda wanavyoendelea kwenda wanakuja wanakuja wanaongezeka mpaka tunashangaa, tukaja tukawekwa pamoja, tunaambiwa vueni nguo. Tukaanza kila mtu anaanza kutupiga pale.
Kulikuwa kuna taarifa kwamba mliambiwa mvue nguo zote na mkawa mnakataa, na mmoja wapo alisema kuliko nivue nguo mbele ya watu bora mniue. Ilikuwa ni nani?
Kakangu alisema bora uawe yeye ili sisi tuachwe, maana yeye ndo ametuleta huko. Hayo yote yametokea kwa sababu yeye ndo ametupeleka kule, bora yeye ndo auawe.
Walitaka mvue nguo ili nini?
Sijajua maana yao ni nini. Ndugu zangu wameumia, wamemvunja kakangu taya, wamempasua kichwa, na wifi yangu amepasuliwa kichwa, na rasta huku ndani amepasuliwa pia kichwa, wamemuumiza na shingoni.
Na waliokolewa na nani pengine?
Polisi walikuja dakika ya mwisho.
Okay, kwa hiyo kushambuliwa kwenu kote ilikuwa mkihisiwa kwamba nyie ni watekaji wa watoto baada ya kuona mmetoa pipi kwa mtoto, lakini pia mlikuwa na nyama kwenye gari, wakahisi kwamba hizo nyama pengine huenda ni viungo vya watoto.
Ndio.
Majina naitwa Arnold Jackson, nafanya kazi ya upishi. Ni kweli ila pipi tulikuwa tumenunua, na tulivyonunua pipi, mimi ndo nilinunua pipi na nikawa nawagaia wale niliokuwa nao. Baadaye mtoto kupita, nikaona na yeye nimgaie, kasema na yeye nisimwache maana si mtoto.
Baada ya kumgaia nini kilitokea?
Na tunashangaa tu jamii inatufuata nini. Tumekaa tulipokaa tunaona tulikuwa tuko dukani, tumeenda kuomba sehemu ya kuchaji simu. Tuchaji simu tunaona maraia wanakuja mmoja mmoja, lakini hatujui kinachoendelea na sisi tukasema mbona watu wanakuja tu moja moja, tuelewi. Ila na sisi tukasema tusiingize hofu, maana si hatuna shida yoyote.
Walikuwa watu kama ngapi?
Wako kama watu 150. Walitupiga kichwa, yani hawajatu, yani kitu cha kwanza walivyoanza kutupiga ni wamefika tu hivi, baada hata watusikilize, hawajataka mazungumzo yetu sisi. Walitumia panga na rungu na mawe.
Wewe walikunyoa?
Ndio, walinyoa kwa kutumia panga.
Hapa ni katika hospitali ya Tengeru iliyopo wilayani Arumeru.